Katika shauri namba 6 la mwaka 2024, Uzima Eliya Msangi na Paul Eliya Msangi ambao ni watoto wa Nabii Eliya wamewasilisha ombi la kuwa wasimamizi wa mirathi ya baba yao kwa niaba ya familia nzima. Hata hivyo, ombi hilo limepingwa na ndugu zao wakiongozwa na Joseph Eliya Msangi. Katika shauri hilo namba 6 la mwaka 2024 lililopo mahakama ya Mwanzo Kisiwani wilayani Same, waleta maombi Uzima Eliya Msangi na Paul Eliya Msangi waliwasilisha hoja zao mbele ya Hakimu Mariam Ally wakieleza kwa nini wanapaswa kupewa haki ya kusimamia mirathi ya marehemu baba yao Nabii Eliya. Nabii Eliya anatajwa kuishi na wanawake 14 katika eneo la Ikongwe alipokuwa akiishi na kufanya shughuli zake za kiimani, ambapo alipata watoto zaidi ya 50 kabla ya kufariki dunia Aprili 3 mwaka 1996. Kabla ya kuanza kusikiliza maelezo ya waleta maombi, Hakimu Mariam alieleza kuwa shauri hilo lililetwa kwa ajili ya usikilizwaji wa ombi la usimamizi wa mirathi ya Eliya Msangi. Ndipo upande wa waleta pingamizi Joseph Eliya Msangi akaiomba mahakama iruhusu awakilishwe na mtu mwingine kutokana na yeye kuishi mbali na kubanwa na majukumu ya kikazi. Hakimu Mariam akaeleza kuwa ombi hilo lilipaswa kufanyika mapema kupitia nguvu ya kisheria, yani power of attorney, kwa mtu ambaye si wakili ama kumtumia wakili baada ya kuona tangazo la shauri hilo katika mbao za matangazo. Kufuatia maelezo hayo, ndipo Paul Eliya Msangi akaanza kuwasilisha ushahidi wake akieleza kuwa mnamo Agosti mwaka 2024 walitangaziwa uwepo wa kikao cha familia, kikao kilichohusu usimamizi wa mirathi ya marehemu Nabii Eliya. Paulo ameieleza mahakama kuwa Agosti 27, siku moja kabla ya kikao hicho, walipata ugeni wa mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni aliyetembelea familia hiyo ikiwa ni pamoja na kusikiliza mgogoro uliokuwepo katika familia hiyo. Alieleza kuwa kutokana na ujio wa mkuu wa wilaya katika familia yao ilipelekea kuahirishwa kwa kikao cha kwanza, ikalazimu kupangwa tarehe nyingine, ambapo kikao hicho kilipangwa kufanyika Septemba 10, 2024, ambapo kikao hicho kilifanyika. Katika kikao hicho wanafamilia waliwateua wasimamizi wa mirathi, ambapo Uzima Eliya Msangi na Paulo Eliya Msangi walipendekezwa kuwa wasimamizi wa mirathi, na tayari taarifa za kikao hicho zimewasilishwa mahakamani hapo kama kielelezo. Baada ya maelezo hayo ya mleta maombi wa kwanza Paulo Eliya Msangi, ndipo Hakimu Mariam akamuuliza mleta pingamizi wa maombi ya mirathi Joseph Eliya Msangi kama ana swali la kumuuliza Paulo kulingana na maelezo aliyowasilisha na kujibiwa kuwa hana swali. Mleta maombi wa pili katika shauri hilo Uzima Eliya Msangi, mtoto wa Nabii Eliya Msangi, alianza kutoa ushahidi wake kwa kueleza mahakama kuwa tangu baba yao alipofariki 1996 hakukuwahi kufunguliwa mirathi na kwamba mwaka 2002 mirathi ilifunguliwa. Hata hivyo, msimamizi wa awali hakukubaliwa. Ameeleza kuwa mwaka 2024 baada ya migogoro mingi katika familia ya Eliya Msangi Nabii Eliya, ndipo mirathi ikafunguliwa kupitia kikao cha familia hiyo, ambapo watoto waliitana kwenye kikao kupitia mama zao kwa maana ya wake wa Nabii Eliya. Uzima anasema barua ziliandikwa Septemba 12, 2024 na kwamba licha ya kwamba Nabii Eliya ana watoto zaidi ya 50 ni wachache ndio waliohudhuria, na hii inatajwa ni kutokana na mgogoro uliopo katika familia hii. Ameeleza kuwa wilaya ya Same alipotembelea familia hiyo alishauri kuteuliwa kwa wasimamizi wa mirathi na maombi kupelekwa mahakamani, na baadaye akawasilisha baadhi ya barua ambazo miongoni mwao zilitolewa kwa watoto kama wito wa kikao. Ndipo Hakimu Mariam alipomuuliza mleta pingamizi endapo ana hoja juu ya kupokelewa kwa barua hizo za wito wa familia kushiriki katika kikao cha mirathi, na swali kwa shahidi na majibu ya Josefu yalikuwa hana pingamizi na kupokelewa kwa barua hizo kama vielezo na hakuwa na swali kwa shahidi. Mahakama ilipokea barua hizo kama kielezo namba 1 kwa upande wa waleta maombi, kisha hakimu akamuuliza maswali shahidi akitaka kufahamu marehemu Eliya Msangi, yani Nabii Eliya, alikuwa na wanawake wangapi na watoto wangapi? Akajibiwa kuwa alikuwa na wanawake 14 na watoto 48, 10 wakiwa wamekwisha fariki. Alipoulizwa endapo marehemu alikufa akiwa na mali, Uzima amesema marehemu baba yao alikuwa na mali, akitaja eneo alipokuwa akiishi, mashamba, nyumba na mashine ambazo zinatajwa kama mali za marehemu baba yao. Baada ya uwasilishwaji wa hoja za upande wa waleta maombi, ndipo hakimu akaagiza kuitwa kwa mashahidi wa upande wa waleta maombi kuwasilisha ushahidi wao, ambapo shahidi wa kwanza Nakijwa Eliya Msangi alianza kutoa ushahidi wake. Nakijwa ameieleza mahakama kuwa baba yao alizaa watoto wengi kwa mama tofauti tofauti na tayari miaka 28 imepita hawakuweza kufuata suala la mirathi ambalo ni haki zao za msingi, na kwamba kutokana na mgogoro uliopo na udogo waliokuwa nao walishindwa kufuatilia. Ameeleza kuwa kwa sasa wamekwisha kuwa watu wazima na wanajitambua, hivyo wanaiomba mahakama ombi lililopo mbele ya hakimu la kutambua kama wasimamizi wa mirathi ya baba yao liweze kupokelewa. Baada ya wasilisho la ushahidi wa kwanza katika shauri hilo, Hakimu Mariam alimuuliza kwa mara nyingine mleta pingamizi Joseph Eliya Msangi endapo atakuwa na swali la kumuuliza shahidi huyo. Majibu yalikuwa ni yale yale ya kutokuwa na swali. Hakimu Mariam akamuuliza shahidi huyo maswali akitaka kufahamu shahidi ni mtoto wangapi wa marehemu Eliya Msangi, na kujibiwa kuwa hawezi kufahamu yeye ni mtoto wangapi wa Nabii Eliya kutokana na ukweli kwamba marehemu alifanikiwa kupata watoto wengi kwa wanawake tofauti. Alipoulizwa mama yake alikuwa mke wangapi kwa marehemu Nabii Eliya, shahidi huyo amesema bado hataweza kuwa na jibu kuweza kufahamu mama yake alikuwa ni mke wangapi kutokana na ukweli kwamba baba yake alioa kiholela na hakuna mwanamke aliyefunga naye ndoa. Shahidi wa pili katika shauri hilo, Joshua Eliya Msangi, alieleza mahakama kuwa alipokea ujumbe wa uwepo wa kikao cha familia. Hata hivyo, kikao kile hakikuweza kufanyika kutokana na ujio wa mkuu wa wilaya katika familia hiyo kutizama tatizo la kanisa na mirathi. Tangu amefariki Nabii Eliya Msangi, kumekuwa na mgogoro katika familia hii, mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu. Kutoka hapa Kisiwani, wilaya Same, mkoani Kilimanjaro, mimi ni Dickson Busagaga wa Clouds TV.